Even a fellow man, why should I abuse them? Sonko abused me, you heard it, and calling my name. He referred to me. Did I abuse him back? No, he said I'm a shoga, and I said if I'm a shoga means that unanitamani, na kama unanitamani, mi pia nimeona uko na figa nane. Kuja nikutie.
Matako wewe, makende wewe, niko nini? Shazi wewe, matako wewe, matako, matako wewe, matako wewe.
Okay.
Shazi, pumbavu, peleka chaka kwa mama yako.
Okay.
Haya, mambo inaendelea ikichemuka, mambo inaendelea ikichemuka sana. So guys, as we all know, kumekuwa na this disagreement between Babu Owino na Mike Mbuvi Sonko, if I'm not wrong, yeah, Mike Mbuvi Sonko. So kumekuwa na majibizano makali pale mtandaoni, especially pale X. Ukiingia pale X, utapata vile Babu Owino na Mike Sonko wamekuwa wakijibizana pale, ikafika to an extent yenye now Mike Sonko ikafika mahali penye Mike Sonko sasa alikuwa anamuita Babu ye ni shoga. So haya maneno ilikuwa like ilikuja ikaudhi Babu sana. For long Babu amekuwa silent after Mike Sonko ali go publicly anamuabuse kila time akiingia kwa every page yake, ukienda Twitter, ukienda pale X anamtusi, ukienda Instagram anamtusi, ukienda Facebook anamtusi, any social media place. Kumekuwa tu na hiyo rough engagement za talk. Then something will happen hapa recently. Babu Owino alitweet pale kwa X account yake akasema, kama mimi ni shoga, then ule mwenye amesema mimi ni shoga akuje nitafute nimpeleke dina. So hii conversation imerise pale kwa X sana, na ukiangalia vizuri ni wewe alikuwa Sonko alikuwa former governor of Nairobi County, alafu Babu Owino amekuwa active member, active MP pale Embakasi. Wapi ni Embakasi what? Amekuwa active member of parliament up to date. So guys, hii stuff yenye unapata two big two educated people wanaanza kujibizana pale kwa X, wanaanza kurushiana matusi, haijakuwa ni kitu poa. So Wakenya wali raise concern about this occurrence, na chenye Wakenya walifanya ni Wakenya waliamua kudiscuss this issue, na ukiangalia pale kulikuwa na now a big fight, an online fight between now Babu supporters of Babu Owino and supporters of Mike Sonko. Kwa hivyo ukapata watu wa Babu walianza kutusiana, walianza kuingia kwa akaunti ya Sonko, wanamtusi pale, wanamwambia maneno machafu, na vile vile unapata watu ma supporters wa Mike Sonko wanaingia kwa akaunti ya Babu Owino wanamtusi. Yeah, na hivyo ndo situation imekuwa. So ukiangalia vizuri hii story yenye ina happen ni ati there is something these people are hiding. Hawa wasee wanajaribu kutu divert. Unaona? Unajua mimi nasemanga kwa politics vitu hazifanyikangi tu bora zimefanyika. Hizi vitu zinakuanga zimepangwa systematically na zika fall in place vile inafaa. So ukiona such a thing ina happen, one, Sonko anajaribu kurudisha jina yake back to light, kwa sababu we never know, maybe 2027 Ako na mipango ya kuwania tena kiti ya hiyo kiti ya ugavana Nairobi ama place ingine. Vile vile Babu Owino after Morara ame take over social media na akakuwa anatesa sana pale, anapeana information. So like kidogo Babu Owino alitoka kwa light, like watu waliacha kuconcentrate na yeye, ikawa now the story, all the songs zinaimbwa pale hivyo ni Kebaso Morara, Kebaso Morara. So vile vile Babu Owino anajaribu kujirudisha kwa light because he wants to prove it that now he is capable of even vying for presidency in this country. That is what is happening. So mimi kwangu nasemanga ukiona politicians wana engage kwa words pale nini, they're just trying to fool citizens, common mwananchi, ndio waweze kupata gate pass ya kuruin na kurun their lives. Kitu ingine ningependa kuongelea about this conversation ya Babu na Sonko. You see, Sonko amekuwa na this habit ya abusive words. Hata tunakumbuka ile nini, some videos zilileak za Sonko na some other women hapo kwa parliament na hizo vitu zingine. Videos zilileak hapo hivyo na tukaongelea hizo story, na clearly it wasn't a nice picture. Now imagine your kids, your brothers, your sisters, your parents wana scroll pale mtandaoni, then wanasikia the way you are abusing people, the way you are misbehaving. Eh? You are supposed to be a public figure. You are supposed to be a public figure. This message goes to both Babu Owino and Sonko. You guys, you are supposed to be public figure. Si ati mwanze kujibizana ndio mpate mugain following na hizo vitu zingine. Like Kenyans, we know what we want. You see, the problem with these politicians ni ati wanafikiria that we are still in that era, that Moi's era where people are not educated. Unaona? Let me tell you, when Kibaki took over from Moi, Moi alimwambia kitu moja, hao watu unawasomesha, unawapea maarifa, itakuwa ni ngumu kuwaongoza. And that is what is happening. Like right now, people are educated, watu wako na brains hapa nje. So it's so hard, imefika to a point yenye imekuwa hard kuconvince, especially Gen Zs. Imekuwa so hard to convince Gen Zs that you are working, because we now have all your informations. We have all your informations. It's so hard. And hii politics za tene tuache tu, unaona? Politics za matusi, tribalism, class na hizo vitu zingine tuache. Come 2027, we want to see a changed nation. We want to see a different faces zenye ziko hapo hivyo juu. Si ati kila siku tumezoea Babu Owino, sijui nani, sijui huyu, Sifuna, sijui nani. No, we are not saying that they are bad people, but let us give other people opportunities. Wacha tuwapatie chances za pia kujaribu kutushow what they have and what they can do when given power. Yeah. Now that's my thoughts on this viral audio that has just leaked. Ya Babu wakitukanana pale na Sonko, mashoga na nini, huyo akimrudishia. Yeah. So me, I want you guys to continue supporting this channel, na ninajua with the time mambo itakuwa fiti.